Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake mbele ni ruzuku ya mafuta bilioni 100 sasa kila mwezi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ataja mikakati mitatu kukabili uhaba wa ardhi. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Tanzania kunufaika na trilioni 13 za Equity. Habari ni katika ukurasa wa 4. Majaliwa atoa siku 5 pikipiki ziwafikie maofisa ugani. Habari ni katika ukurasa wa pili. Kampuni zisizopeleka taarifa serikalini kikaangoni. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wasiopata chanjo ya korona walazwa. Habari ni katika ukurasa wa 16. Kikwete akerwa vijana kujikita kuchati. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu na yenye habari iliyopewa kipaumbele ni mtifuano jina la hifadhi ya Chato, mbunge ahoji mbele ya Rais Samia kuhusu jina, bodaboda nao wataka heshima kama machinga. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika moto wa gesi ulivyochukua uhai wa watu watano familia moja. Habari katika ukurasa wa 3. Siku 6 za moto bunge serikali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simulizi mlemavu wa macho alivyopata PhD yake. Habari ni katika ukurasa wa 13. JK ashangaa kurejea uchifu ukabila nchini. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi likiandika Sugu, Obama, Mnyika, Mrema walinipa mzuka. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele limeandika vikosi vya tua Lorion RC awatuliza wananchi. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa amtega kwa ndoana waziri Bashe. Sasa pikipiki alizotoa rais kwa maofisa ugani za muweka njia panda, wizara yake pewa siku 5 za kuchagua mbivu au mbichi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Equity Bank Group kuwekeza trilioni 13. Habari katika ukurasa wa 4. Mbunge atamani bodi ya mitaji kwa wahitimu. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Gazeti Majira likiandika mabadiliko ya tabia nchi kuunganisha wadau nchini. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utapeli wa upato wa maliza wengi umedumu tangu nchi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Samia ahueni zaidi bei ya petroli inakuja. Habari ni katika ukurasa wa pili. Majaliwa atoa siku 5 pikipiki zifike kwa maofisa ugani. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele limeandika mahakama yaagiza kukamatwa aliyebaka mama na mdhamini wake baba mzazi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe yaliyomo limeandika maambukizi mapya Uviko 19 yaongezeka. Habari katika ukurasa wa pili. TASAC yaonyesha fursa ajira ubaharia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwalimu mazoezini mbaroni akidaiwa kunajisi wanafunzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Xhaka hana haraka na mkataba Arsenal, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yakaribisha Mzamiru Onyango, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni nafuu zaidi mafuta yaja. Rais Samia ahidi kuendelea kutoa fedha kudhibiti bei ya nishati hiyo nchini. Habari ni katika ukurasa wa pili. Wizara ya Fedha, Benki ya Equity mambo safi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakulima kahawa Kagera raha tupu. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Kikwete ataka vijana waishi kwa falsafa za Mwalimu Nyerere. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mkakati waelezwa jinsi maji yatakavyofika kila kona Dar es Salaam. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazama gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Equity Bank Group kiboko yajipanga kueleza kwa vitendo dhamira ya rais kuimarisha uchumi, kukuza biashara na uwekezaji. Yatangaza kuwekeza trilioni 13 katika kilimo, madini, uendelezaji wa jasiriamali wadogo na wakati, mazingira, utawala bora, viwanda na sekta biashara. Watoa mikopo kwa watu milioni 5 kuzalisha ajira milioni 50. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika mapokezi ya Rais Samia Kagera usipime. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wananchi wafurika kumlaki na kumsikiliza yeye na mawaziri wake. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika RC Gaguti atoa saa 48 aliyesambaza pembejeo feki ajisalimishe. Habari ni katika ukurasa wa 3. Waziri mkuu atoa siku 5 kwa wizara ya kilimo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtoto adaiwa kubakwa na aliyekuwa anajaribu dawa za nguvu za kiume. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kama magazeti ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye limeandika Simba ya nasa fundi mwingine anamudu nafasi ya Kibu Mkude na Wawa, panga la kina Boko Mugalu laibua mzozo. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Yanga Azizi Ki uso kwa uso, mwenyewe afunguka kambi ya Marekani nayo yaiva. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Coastal Union Juni 15. Gazeti hili limeandika Stars yapewa ujanja kwa Uganda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal yaituliza Man City. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbisa au kubali mziki wa Diarra. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika hadithi ipo kijiwe cha Salim katika ukurasa wa 14. Tetesi za usajili Ulaya ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, kwa gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele likiandika UEFA National League leo Alhamis ni Ureno versus Cheki saa 3:45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni Simba Mafia yamchomoa kambini kiungo Stars yampa miaka 2. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga jeuri tupu CAF, Nabi akabidhiwa rungu, hesabu kali za pigwa. Ishu ya Simba kiungo Mnigeria ipo hivi, Mo afanya kikao na meneja wake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia Sport Extra limeandika Nabi atenga siku 15 Marekani kuisuka Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Taifa Stars yalala nyumbani ni Algeria 2 Taifa Stars 0. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.